Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nitakufundisha mikakati ya kufanya ili mtoto wako ukimwambia kitu afanye mara moja tu akafanya. Unajua wazazi wengi tumezoea mtoto umwambie tena na tena, upige makelele ndo mtu afanye. Kwa hiyo mtoto kashaji program wao katika akili zao kwamba kama sijasikia sauti ya makelele, kama sijasikia ukali, bado sifanyi mpaka nisikie ile sauti ya kelele. Kwa hiyo leo nataka uje na mkakati mpya. Kwanza, badala ya kupiga kelele, mnong'oneze. Badala ya kumwambia hebu nenda kafagie, mwambie kafagie. Atakuja, unasemaje? Hapo ndo tabia kwa kumwambia kafagie kwa sauti yenye uthabiti kabisa. Pili, leo nataka uanze kumfundisha mtoto wako kitu gani unataka na kwa standard gani. Kwa hiyo badala ya kumwambia nenda kakoshe vyombo, leo nataka wewe uende na yeye kwenye sinki ukakoshe naye vyombo. Muoneshe vipi unataka vyombo vikoshwe. Halafu fanya naye mara mbili mara tatu, inategemea na umri wa mtoto na ufahamu wake. Na la mwisho, nataka wewe ufollow through, uyafate hayo nilokuambia. Umwambie kwa kunong'ona, usipige kelele. Kuanzia leo acha tabia ya kupiga kelele kumwambia mtoto afanye. Kile unachotaka mtoto akifanye, hakikisha unamfundisha kwanza kabla kumwambia akifanye. Kama umependa video hii, hebu share na wengine, alafu ni follow Instagram. Asalamu alaikum.